Yes, kuna taarifa ambayo imekuwa ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii na tunafahamu kabisa leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, siku pendwa kabisa, siku ambayo Dar es Salaam Young Africans watamkaribisha Namungo FC ya kule Ruangwa mkoani Lindi. Tunafahamu kabisa leo ni siku pendwa kabisa, lakini pia siku ya leo majanga yametokea na taarifa hii ni nzito kweli kweli. Taarifa ya msiba ambapo mashabiki wa Namungo FC kutoka Ruangwa mkoani Lindi walitoka kule na kuelekea Dar es Salaam kwenda kushuhudia mtanange ambao wamekaribishwa na Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Imekuwa ni swala kubwa sana, limekuwa likiumiza kweli wadau na limekuwa likitrendi sana katika mitandao ya kijamii mara baada ya issue hiyo ambayo imehappen this time around, hususa katika swala zima la kifo hicho ambacho kimetokea. Ngoja kwanza nikusomee taarifa hiyo and then tuendelee kupitia Rich Media. Tunazungumza habari za ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani. Muhimu zaidi ni kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Namungo FC umepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali ya mashabiki wetu waliokuwa wakisafiri kutoka Ruangwa kuelekea Dar es Salaam kuishangilia timu yao kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Yanga Sports Club kwenye mchezo utakaofanyika leo tarehe 20 Septemba 2023. Ajali hiyo imetokea eneo la Miteja katika na karibu na Somanga na kupelekea vifo vya mashabiki wetu wanne na majeruhi 16 kwa sasa. Majeruhi wote wamepelekwa katika kituo cha afya Tingi, wilaya Kilwa, Lindi. Klabu ya Namungo FC tunatoa pole kwa Waruangwa, mashabiki, familia na kwa wote waliopata ajali hiyo na majeruhi. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awapone, wapone haraka. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote mahali pema peponi. Amina. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2023. Habari nzito kwelikweli ambayo imehappen this time around kuelekea katika mechi leo ya usiku ambapo itafanyika katika dimba la Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Habari hii ni nzito kwelikweli na tunafahamu kabisa vifo hivi vimekuwa vikitokea vingi sana katika sehemu mbalimbali, hususan katika swala zima la mechi. Tulifahamu, tulishashuhudia zamani kabisa Dar es Salaam Young Africans, kama sijakosea mashabiki zake, ni kuna baadhi ya watu ambao walifariki kuelekea mkoani, na habari hiyo ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii mara baada ya mama mmoja zamani kabisa, of course alifariki, ni shabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Leo hii wamepata na umauti Namungo chini ya uongozi wao, na wametangaza taarifa hii ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii mara baada ya kufariki. Na ikumbuka kabisa mechi leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 ambapo Namungo FC watakaribishwa na Dar es Salaam Young Africans. Ni ligi ya NBC Premier League ambapo leo Dar es Salaam Young Africans kimsingi katika mchezo watakuwa nyumbani kushuhudia mtanange huu mzito kweli kweli. Tutazame pengine mashabiki wa Namungo FC wana yapi ambayo kuongea, na nitasoma comment moja baada ya mwingine and then nisikize kwa dakika 8 tu ambazo nitazungumza kupitia Rich Media. Tunazungumza ukweli na uhakika takriban 100%. Tuone mashabiki wana yapi ambao wamezungumza kupitia katika comment. Nikianza na Saif Hamis Ngulamale akasema poleni sana, Mwenyezi Mungu azilaze roho za mpendwa wetu mahali pema peponi, amina. Anaitwa Fati Fam akasema aisee, poleni sana. William Suma 0104 akasema baraka zitakukumbuka bro. Paula Malongo akasema poleni Namungo, poleni wana Ruangwa, poleni familia zilizopoteza ndugu hao wanne, pia poleni majeruhi na mpate nafuu mapema na muendelee na majukumu yenu ya kila siku. Drema akasema wapumzike kwa amani.
Kalo akasema tulipokea kwa masikitiko makubwa, akatuma emoji ya kulia akasema Mwenyezi Mungu azilaze pahala pema peponi, amina. Haye Mlichel Paul akasema akatuma kinani, akasema Malungu akasema poleni sana. Mwingine akasema Adi Classic akasema da, poleni sana. Huyu anaitwa Mwalimu akasema, Mwalimu Toa akasema poleni sana, chezeni kama ndo mechi yenu ya mwisho maishani mwenu ili mashabiki wenu angalau wajivunie. Official Mohamed TZ akasema poleni sana. Official KVO akasema poleni sana Waruangwa. Wakasema poleni sana ndugu pamoja na mashabiki na wanachama wa Namungo Football Club kwa ajili hiyo. Wakuta Mungu ajalie majeruhi waweze pona ili uendelee kukabiliana na majukumu yako. Lakini pia rest in peace kwa waliotutoka. Fatma akasema Mwenyezi Mungu azilaze pema roho za marehemu na waponye majeruhi wote, amin. Umesema nyie jamani, vipi mbona taarifa yenu ya kwanza tayari mmeisambaza sana? Tatizo hilo. Maana bana comment hizo. Kwa kusema du jamani poleni sana. Comment zimekuwa nyingi za pole na wengi wamezungumza mengi katika kuelekea msiba wa leo, msiba ambao umetufikia hapa na tukasema kwamba lazima tulizungumzie hili swala na tusilikalie kwa mdomo wazi. Sasa imekuwa ni huzuni kubwa kweli kabisa na imewashtusha wengi mara baada ya msiba huo kutokea, na ni jambo ambalo baya kweli kweli, na kwa taifa kiujumla kweli tumehuzunika. Pengine shabiki wa mpira utuambie umepokeaje msiba huu hapo ulipo nyumbani, na tukaamua tukuzungumze na tuzungumzie katika swala zima la kimsiba, na imekuwa ni habari ambayo imetushtusha mashabiki wa mpira na imekuwa ni habari nzito kweli kweli, na tukaamua kwamba tulizungumzia swala hili ambalo limehappen this time around katika mitandao ya kijamii, na imekuwa ni jambo kubwa kabisa kitaifa. Na leo nikipendeza kwamba kabla ya kushukuru kwa dakika 12, basi make sure washukuru tena kile ambacho kimehappen this time around. Ni msiba ambao umehuzunisha taifa kikweli, mashabiki kutoka katika sehemu zao kuja kushabikia timu yao sehemu nyingine ni jambo zuri na jambo la heri kweli kweli. Sasa kupata kwa msiba ni jambo ambalo linaumiza kweli kweli kitaifa, so imekuwa ni habari nzito kweli kweli ambayo imehappen this time around na imekuwa ki take over kweli kweli like never before. Mungu azilaze roho za marehemu wote waliofariki mahali pema peponi, amina. Naitwa Presenter Rich, mtazamo wako ni upi? Pengine niachie pole yako hapo chini, na umepokeaje huo msiba? Utakuwa umetisha zaidi na utakuwa mjanja kila siku. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi.